Kwa mcha Mungu. Mlango wa kwanza ni mlango wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Huu wa kwenye Tito 2:11 ni wa neema. Mungu anatoa nafasi ya kutubu kwa kila mmoja. Ni mlango ambao uko wazi kwa mcha Mungu. Ndio maana wakati naanza nikakwambia hivi, haijalishi ulikosea wapi, neema ya Mungu ni mpya. Amina. Inuka tena, afu endelea mbele. Kwa hiyo kuna mlango wa wokovu Mungu anautoa. Huu ni kwa kila mtu bila kujali ni nabii, ni mchungaji, neema ya Mungu ipo tena. Kwa hiyo unakosea, unainuka haraka. Kwa Mungu sio kufanya kosa, sio kosa, kosa kulirudia. Alimwangalia mwana mpotevu alivyoazimia, kumuuliza ulikuwa wapi? Hamna. Haleluya. Mlango wa pili ni mlango wa fursa ya kusaidiwa. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9 anasema imefunguliwa milango mipana, lakini wako wengi wanaofanyaje? Wananipinga. Usipokuwa makini, milango inafunguka mingi ya kazi, mingi ya biashara, mingi, milango inagongana. Amina. Uwe makini kiroho, utapoteza vyote. Uwe makini, ni mlango gani Mungu anautaka kwa sasa. Anasema inafunguliwa milango mingi. Wakupinga, manake adui atainuka kupinga ule mlango wa kusudi la nani? Ukikosa umakini, huyu atasema na biashara, huyu atasema hivi, huyu atasema hivi, huyu atasema hivi. Uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asaidie kanisa lake kuwa makini. Wakati mlango sahihi unapofunguka, kawaida ya adui ni huleta mlango mwingine. Kwa hiyo Mungu anafungua mlango wa kusaidiwa kabisa, lakini adui hata nyamaza kwa sababu anajua mlango. Kwa hiyo kitakachoniokoa ni mimi kuwa makini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na namna ya kuwa makini ni Walawi 9 mstari wa ngapi? Wa 6. Walawi 9 mstari wa 6. Ingekuwa shuleni baada ya hapa wangekuwa wanauliza alihubiri nani? Walawi 9 mstari wa 6. Ndio lingekuwa jina langu. Ingekuwa shule.
Amen.
Shule. Mungu atusaidie. Mungu anafungua milango ya fursa, lakini mlango mwingine ni mlango wa kuponyoka.
Amen.
Kwenye maisha ya kiroho kuna kuponyoka. Unaona mwanaume Paulo alikuwa gorofani anahubiri, alishushiwa kwenye kikapu. Hebu fikiria lilipokuwa linene lirefu, wanavyolichora na ndevu kwenye picha, likaenea kwenye kikapu cha sokoni. Hapo Paulo aliponyoka. Amina. Wakashusha nyuma kutoka gorofani, na mwanaume katulia, asemi oh, mimi ni mwanaume, tulia kwenye kikapu. Wakamshusha, aliponyoka. Mungu anafungua mlango wa kuponyoka. Sio kila wakati utapita za, kuna wakati unaponyoka. Amina. Uwe makini kiroho. Ndoa inatakiwa kuna wakati inaponyoka, inapona. Amina. Unaponyoka ukatwi jina kwenye kazi. Uwe makini kiroho sana. Mlango wa kuponyoka, ponyoka. Hata kiburi. Mungu tu atanitokea kama yeye ni Mungu. Kuna wakati wa kuponyoka kanisa. Unatoka kwenye mtego wa adui, unaponyoka, unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Amina vijana. Aliponaje Yusufu? Aliponyoka mikononi mwa yule mwanamke, akaacha shati. Angesubiri amuelewe, angekosana na Mungu. Amina. Kuna wakati wa kuponyoka ili umfae Mungu. Huo mlango Mungu anaufungua. Amina. Sasa usipokuwa makini kiroho utasubiri Mungu, wewe ni wa wote wenye mwili, umesema sitaangamia. Alishafungua mlango wa kuponyoka. Shida uko makini. Unatuambia tu na miaka 50 kwenye wokovu. Uwe makini kiroho. Amina. Uwe makini kanisa, uwe makini kiroho. Wakati unatakiwa uponyoke kifikra, uponyoke kimawazo, uponyoke kimantiki, unakaa, unatoka. Amina. Ndio tutakuzwa. Kusubiri tu mlango mpana, kuna mlango wa kuponyoka. Aliponyoka Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Na angecheza Paulo alikuwa anauawa pale.
Na habari zake roho nimemuita na neema ya mataifa ndio ilikuwa inaishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Aliponyoka Paulo, kamjomba wake Paulo kalipenya kakamwambia huko wamejiandaa, hawali hawanywi mpaka tumuue. Wako wapi? Wako barabara ya Kakebe. Kimbia kamwambie wapitie huko. Amina. Kakamwambia wai haraka. Paulo akakabembeleza. Sasa wewe mlango wa kuponyoka ni mjomba wako kakwambia unataka uje kiburi. Biblia isemi kalikuwa kameokoka, Biblia ikataji jina, ila kalileta mlango wa Paulo kuponyoka kwa waliokula kiapo. Amen. Paulo akamwambia wai kamwambie. Alipomwambia waambieni badala ya kupelekea huko wafungwa wapitie barabara ya huko. Wao waliokula kiapo wakasubiria huko. Akaponyoka Paulo. Akalitimiza kusudi la Mungu. Uwe makini kiroho na taarifa gani unapata. Paulo alikuwa makini na taarifa iliyomwijia. Akaponyoka. Angechinjwa na mamtu yamesema hatuli, hatunywi. Mkimbeba kwenye hiyo gari mnampeleka mahakamani, tunaua gari na waliombeba. Angekufa. Na ahadi ya Mungu ilikuwa imeishia wapi? Na kipawa chake na kalama zake zilikuwa zimelala pale. Amina. Makaburini kuna vipawa vya watumishi wangapi? Walishindwa kuwa makini kiroho, viko kule. Matokeo yake tumewapa faida wachawi. Wakitaka kuloga nini wanakuambia twende makaburini. Wanalisoma kaburi la mjinga mmoja aliyeshindwa kuponyoka. Hapo hapo. Sisi ndio tumewapa faida kwa sababu kaburi la mcha Mungu amekufa na vitu vyake havijatimiza kazi. Kwa hiyo wanaenda kuviamsha vile vile. Usiwape faida waganga. Kwani wanaenda makaburi yote, wanasoma. Hasara mcha Mungu aliyekufa na kipawa chake, amekufa na kitu chake, alishindwa kuponyoka.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji.
Amina. Inaokoka kama ndege kwenye mtego wa nani? Angalia anavyotega nyavu zake kwa makini. Ukiokoka kwa kweli mpaka ukamshukuru Mungu. Ndege ameokoka, lakini akitega amenasa mwindaji, si ndio? Sasa kwa neema ya Mungu tunaokoka kwenye mtego wa nini? Wa mwindaji. Zaburi anatufundisha. Mlango wa 4 ni mlango wa huduma. Mungu anatufungulia mlango wa huduma kwa mtu aliye makini kiroho. Anafungua mlango wa huduma. Kwa huduma hiyo Mungu atakukuza. Kwa huduma hiyo utaongezeka sawasawa na neno la mwaka huu. Ukikosa umakini, kuna huduma inasimama mbele yako. Kuna huduma itapita machoni pako, alafu hauelewi chochote. Mfano ni mwanamke Mshunami. Alikuwa na mume, ana mali, ana jina, ana hela, lakini alikuwa hana mtoto. Mungu akafungua mlango wa huduma mbele yake. Akapita Elisha na Gehazi. Siku ya kwanza wanalandalanda na huduma, hawajulikani wanalala wapi. Akapata kuwa makini mwanamke Mshunami. Bwana asifiwe. Akasema huyu mtumishi analala wapi? Umakini wa mwanamke Mshunami, akagundua hana pa kulala. Amina. Alivyogundua hana pa kulala, akasema kwa neema Mungu alionipa najenga chumba, bafu ndani, kitanda. Akamwambia we Gehazi, mwambie huyo mtumishi atalala hapa. Mtumishi akachanganyikiwa, akasema mwambie anataka tumfanyie nini? Akasema nifanyie nini? Mimi na jina, nina hela, hadi utasa alishauzoea. Ndipo mtumishi Gehazi akamwambia hapana, hana mtoto. Akamwambia umepokea mtoto. Mungu atatoa fursa ya huduma. Angalia, uwe makini, kuna huduma itasimama hiki kipindi, watu hawaioni, ng'ang'ana nayo. Ndio mlango wa Mungu kutoa kizazi chako. Ndio mlango wa Mungu kufuta utasa wa biashara yako. Ndio mlango wa Mungu kufuta utasa wa huduma unayofanya inakufa, haizai, haiongezeki. Uko mlango kama mwanamke Mshunami. Uko makini kuona ule mlango? Na umakini wa kwanza ni neno la Walawi 9:6. Ndio umakini wa kwanza wa kusimamia Walawi, kwa sababu nikisema uende ukatafute kwenye Isaya 30:21 utasikia na sauti za bibi.
Inahitaji ukomavu wa kiroho sana kutulia na Isaya 30:21. Mungu niambie nitendeje? Inahitaji umakini na ukomavu mzuri. Vinginevyo utasikia sauti zingine. Sasa nyepesi kwetu ni Walawi 9:6. Utaisikia. Amina. Ile utaambiwa na kiongozi. Utaisikia kiongozi wa vijana anasema sasa vijana tunachanga 500 500. Hiyo ndio nyepesi. Kakopo 500 leta. Usimuulize unaenda kufanyia nini. Hakuna wanaharakati kanisani. Acha wanaharakati kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haupo. Utaua vipawa, unapeleleza 500 imefanya nini? Unaua karama, unapeleleza 1000. Wakati ukipinda pale supu ni 4000. Umekaa kutusumbua 500 imefanya nini? Sio sawa. Zimefanya nini? Tunataka tupewe hesabu. Hiyo roho ukibeba mama ya kutaka hesabu ya michango ya kanisa, ndivyo na mume wako anaamka mbabe tu, vitunguu shilingi ngapi? Andika. Lakini umeiamsha mwenyewe, unapeleleza michango ya kanisa. Wakila watakutana na Bwana aliyewaita. Hainihusu. Utatoka na damu za watumishi bure, achana nazo. Amina. Kwa hiyo Mungu atafungua huduma. Amina. Mlango unaitwa huduma. Uwe makini ili uione. Hivi ni huduma gani naweza nikafanya hapa madhabahuni na ikagusa moyo wa Mungu nikakutana na haja zangu. Usikae tu unaingia kiti kilishapangwa, ukimaliza mkoba unawahi watoto wako. Iko huduma, tulia mbele za Mungu. Amina. Hivi usikie aibu kila siku unakuta pamedekiwa, viti vimepangwa, vyombo vimefungwa. Kila siku ukifika tu ni kuanza kucheza tu. Ujisikii vibaya. Hivi mimi nimechangia nini ibada ya leo kwenda? Hivi mimi nimechangia nini leo hizo mic zinaongea? Mungu nipe neema. Amina. Akiona Mungu unatafuta utaona. Amina. Usikae tu. Haujui mic zimeongeaje, watajua wenyewe. Haujui viti vimevunjika vingapi, watajua wenyewe. Ukikuta kina maji unafyonza. Ulivifuta. Bwana Yesu asifiwe.